My name is Mwangi Wagai. I'm a resident of Nanyuki. I'm here at Umande Ward. That is in Laikipia East constituency. Hapa tuko kwa hii barabara, si mnaona wamepanda mandizi? Hii barabara inaitwa Maili Sita Mwireri Road. It's a 5 kilometer road. Ina connect pale Maili Sita kwa barabara ya main highway from Nanyuki to Meru. Inashikanisha villages za Mwireri hapa chini na Mugumo huko chini. Hii barabara, this road was launched by Mwangi Kiunjuri in July last year. Na akaambia watu wa Umande that the road will be completed in 6 months. Kwa hivyo that was supposed to be in December. Na hii barabara inatugharimu, inatucost 250 million Kenya shillings. Na as you can see, now it's almost a year yenye inaenda kukaribia kuisha na barabara haijatengenezwa. In fact, wametengeneza just 1 kilometer pale chini ya Mwireri. Na sasa jana the resident came up wakapanda mandizi. Si mnaona wamepanda mandizi kwa sababu barabara inakaa nini shamba. You can see for yourself what work it's saying. Then hawa watu wanasema tunapiga siasa mbaya. But sasa hii barabara hata hakuna gari inaweza pita. Mtoto akiwa mgonjwa hawezi pelekwa hospitali, mama akiwa mgonjwa hawezi pelekwa hospitali. Na saa hizo tuko na kiongozi hapa anajiita Kiunjuri, anasema ati oh, anasaidia watu wa Laikipia East. Tunamuuliza anasaidia watu wa gani? Juu si hatuoni kama barabara ndio hizi. Na saa hizo unakuja unaleta president na ndege mingi hapa. Instead ya hiyo mafuta ya ndege hizo mngekuja mtengeneze barabara mmalize. We don't want this photo shoot. Na hiyo story mingi za jaba. Kiunjuri, we are telling you, your time is counting. Tuko na siku less than 700 tukutoe kwa hiyo kiti. And we are not fearing you. Na hiyo kiti utaondokea. Hii kiti si ya mama yako. Eh? Umetuzoea sana. How do you explain this type of work? Na ujinga hii yote yenye iko hapa. Kwa sababu this is not even development. Eh? Hii si development. Sasa watu hapa wanateseka. Wanapanda mandizi. I'm hoping hii mandizi itakomaa nini waanze kuvuna because there is no other option. Sasa hizo tunasema tuko na viongozi. Where are you? Eh? Mimi nimekasirika yangu yote. Yote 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 yote. Ndio maana nimekuja kuongea leo na resident wa hapa. Ndio tuone venye tutasuluhisha hii maneno.